Hujambo na karibu mtazamaji wa ITV katika tamasha la michezo, tuweze kuyatazama mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika viwanja mbalimbali katika juma zima. Yako mengi ambayo yamejiri, lakini kubwa zaidi ni juu ya mashindano ya riadha ya taifa ambayo yalifanyika katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam na kushuhudia vijana wetu wakionyesha umahiri katika mchezo wa riadha ambao umewahi kutuletea sifa kubwa nchini Tanzania kwa miaka ya nyuma. Kulikoni sasa tutapata kufahamu kwa kina pamoja na changamoto zake ambazo zinajitokeza katika mchezo wa riadha. Lakini mbali na hilo, hapa inahusu mustakabali wa klabu ya Yanga, Young Africans ya Dar es Salaam ambayo ilipiga kita nchini Uturuki kabla ya kuelekea Algeria mjini Béjaïa tayari kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia tutatazama kwa kina juu ya mustakabali wa kusimamishwa kwa michezo mashuleni, mashindano ya michezo mashuleni, nitumie lugha hiyo, UMITASHUMTA pamoja na UMISETA ambayo imesitishwa mpaka hapo baadaye itakapotangazwa vinginevyo. Lakini mbali na hilo, tutaangalia pia kunako medani ya kimataifa ambapo kubwa bila shaka utakuwa nafahamu ni NBA basketball final hivi sasa inaelekea katika mchezo wa saba mara baada ya LeBron James na timu yake ya Cleveland Cavaliers kuweza kubadilisha matokeo na kutaka kuandika historia mpya kama endapo atafanikiwa kushinda mchezo wa saba. Lakini mbali na hilo, kubwa lingine ni juu ya hatua ya pili ya mataifa Ulaya, nayo pia imekwisha anza huko barani Ulaya nchini Ufaransa ikifanyika. Na kuandika dimbani kwa raha tele kabisa ni mwana michezo wako Amri Masare, nikwambia karibu ungana nami. Lakini siko peke yangu, niko na wanajopo ndani ya studio. Niko na Sebastian Koloa. Sports Gazette ndicho kipindi ambacho unapata kukutana naye katika Capital Television kila siku ya Jumatano saa 1 kamili usiku kwa lugha ya Kiingereza. Legend of the Week. Tumefurahia sana historia ya Muhammad Ali. Natumai bado tunaendelea kumtazama katika Legend of the Week, Capital Television Sports Gazette. Tunaye moja kati ya wanamichezo na heshima kubwa sana nchini Tanzania. Wasifu wake ni mrefu. Kwanza kuelezea hapa yapaswa kutosha kipindi kizima. Si mwingine ni Juma Ikangaa. Tasikia mengi juu ya mchezo wa riadha na mtazamo kadhalika miradi mbalimbali ya riadha ambaye amewahi kushiriki. Lakini tunaye pia Hemedi Kivuyo, mzee wa mashairi katika taarifa yetu ya habari ITV, kadhalika Sports za Capital Radio na Sports Radio 1. Napata fursa ya kuweza kukutana naye. Basi mtazamaji, nikwambia karibu, ungana nasi kunako tamasha la michezo. Tuanze kuangalia moja baada ya jingine. Na mtazamaji, tuanze kunako mchezo wa riadha. Mashindano ya riadha ya taifa yamefanyika kunako jiji la Dar es Salaam, dimba la Taifa, wanariadha kutoka mikoa kadha wa kadha wakija kushindana na kuweza kupata wale ambao walio bora. Je, ni bora ama namna gani? Tupata kufahamu kwa kina, ama ni uwezo wao ndio umefikia pale. Mashindano ya riadha Juma Ikangaa ya taifa unayatathmini vipi, ambayo yamemalizika juma lililopita?
Ya kwanza nawashukuru sana ITV studio kuniita hapa ili nije niongee na nyinyi pamoja na Watanzania kwa ujumla ambao wanapenda michezo, na michezo ni michezo yote.
Naam.
Ya, na ningependa pia niseme kwamba mimi najitambulisha kwa Colonel Juma Ikangaa. Hiyo sio kitu cha kusahau.
Naam, Colonel Juma Ikangaa. Ni kweli muhimu sana.
Yes. Na napenda niseme kwamba mashindano ya riadha ya taifa yaliyofanyika wiki mbili zilizopita, naweza niseme kwamba yale sio mashindano ya riadha ya taifa. Mashindano ya taifa ya riadha ni mashindano ambayo yanaleta wanamichezo wa mikoa yote. Na enzi zile mashindano ya riadha ya taifa ni mkoa husika ndio ulikuwa unawasafirisha kutoka kule kwenye mkoa husika mpaka kwenye sehemu ya mashindano. Lakini siku hizi imekuwa ni tofauti. Mashindano ya riadha ya taifa ni gharama kubwa sana, very expensive. Kwa hiyo haya mimi naweza nasema kabisa kwamba hayakuwa mashindano ya riadha ya taifa, yalikuwa ni mashindano maalum, au kwa maana nyingine niseme yalikuwa ni mashindano ya wazi. Kwa hiyo una uhuru wa kuleta mtu mmoja, watu watano au 10 kutokana na uwezo wako. Kwa hiyo yale sio mashindano ya riadha ya taifa. Mashindano ya riadha ya taifa yako kikatiba kutokana na katiba ya Chama cha Riadha cha Taifa. Sasa kama unaweza ukaleta mtu mmoja au watano, alafu unasema ni mashindano ya riadha ya taifa na mikoa iliyohudhuria pale sio yote. Kwa hiyo yale niseme kwamba ni mashindano maalum kwa ajili ya kutafuta wachezaji wachache kwenda kushiriki kule kwenye mashindano ya riadha Afrika ya Kusini ili angalau wafikie viwango Kwenda kwa ajili ya mashindano ya Olympic 2016 kule Rio de Janeiro, Brazil.
Naam, tunaambiwa
Kwa hiyo tusiyaite mashindano ya riadha ya taifa. Mimi nasema maalum.
tuite mashindano maalum.
Hapo nakubaliana na yes.
Mashindano maalum, na anatuambia hapa Kanali Juma Ikangaa, lazima tulikumbuke hilo, tumeagizwa. Kanali Juma Ikangaa, sasa mashindano haya maalum unayatathmini vipi?
Ninayatathmini kwamba ile kwa kweli tuseme ukweli, tusiwe tunapamba pamba kwenye mambo ya michezo.
Naam.
Yale mashindano hayakuwa kwenye standard inayotakiwa, ilikuwa ni alimradi tu. Kama wachezaji wetu hawakuweza kufikia viwango vya kwenda wa Rio de Janeiro Brazil miaka iliyopita, kwa leo itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu mimi sasa hivi nahesabu kwamba tayari wachezaji wako Rio de Janeiro Brazil wanashindana.
Naam.
Sasa unapomshindanisha huyu leo alafu uje umlete kwenye kiwango kinachostahili akashindane kule, inakuwa ni ngumu, ni ngumu sana. Ni kweli kwamba kila mashindano ya Olympic yanapomalizika na yale mengine yanajulikana kwamba yatafanyika wapi. Kwa mfano 2016 Rio de Janeiro Brazil, 2020 ni Tokyo, Japan, yatafanyika hivi.
Rio de Janeiro, Japan.
Ninachosema hatuna dira, michezo haina dira na hakuna mkakati maalum wa hiyo dira kwamba leo tumemaliza hivi, kesho tunafanyaje. Kwa hiyo sasa hivi tulistahili dira yetu iwe ni kutayarisha timu kwenda kwenye 2020 Olympics.
Hawa vijana waliopatikana unadhani wanaweza kwenda kutuwakilisha vyema Rio?
Kwanza nataka nikwambie kwamba zamani ile kwenye Ancient Olympics ambayo ilitokana na Wayunani na Wagiriki, walikuwa wanasema the most important is participation, winning is a later thing. Lakini nataka nikwambie sasa hivi ni ushindani na medali, na ndio maana wakaweka viwango. Mimi nasema ni bora tupeleke mchezaji mmoja au amefikia kiwango akarudi kati ya zile medali tatu, dhahabu, fedha na shaba. Kwa hiyo kwa hao watatu ambao tayari wameshafikia viwango tunao, kwanza inabidi tuwashukuru kwa sababu wamejitengeneza na wanaendelea kujitengeneza. Hawakutengenezwa. Sapoti kama ipo ni ndogo. Sapoti iliyopo sasa hivi kwa wale vijana ukiangalia sana imetolewa na rais mwenyewe wa RT ambaye ni Anthony Mtaka, RC Simiyu. Kila siku nasikia anachukua hela yake mfukoni anapeleka kule kwa ajili ya waendelee na ile kambi.
Naam.
Na Malinzi pia nimemsikia amechangia 500,000. Nyambui pia nimesikia amechangia 500,000. Serikali iko wapi? Kwa maana ya wizara inayohusika iko wapi?
Naam.
Baraza la michezo liko wapi? Wadau wa michezo, makampuni yako wapi? Kwa hiyo kama wale vijana watakuja na medali kati ya hizo tatu nilizozitaja, nasema kwamba wamejitengeneza, wanaendelea kujitengeneza, hatimaye kufikia hiyo hatua ya kwenda kutushirikisha. Ni kuwapongeza na nasema kwamba 50 kwa 50 wanaweza wakaja na medali.
Naam. Sadakta, tumepata maneno ya hekima na busara hapa kutoka kwa Kanali Juma Ikangaa kwamba ama kwa hakika hatuna mpango mkakati wa kuona kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wa riadha, na sababu kubwa inaonekana dhahiri shahiri kwamba kwanza pongezi zinapaswa kufanywa kwa wanariadha wenyewe, kwani wamekuwa wakijitahidi kadri wawezavyo kuona kwamba wanafikia hapa walipofika. Hemedi Kivuyo, mdau mkubwa wa riadha.
Kwanza nimpe pongezi tu mgeni wetu Kanali Juma Ikangaa.
Naam.
Nitakuwa ni mwizi wa adabu sana nisipompa kongole moja kwa moja, hata kusema asante haiwezekani, kwa sababu mmoja kati ya wanariadha wenye sifa kubwa hapa nchini ni Juma Ikangaa. Na kumbuka wakati fulani tukiwa shuleni, ukiwa unakimbia sana unaitwa Juma Ikangaa.
Ni kweli.
Sawa eh? Unaomba anakimbia sana kama Juma Ikangaa huyu.
Mimi nilikuwa ni mmoja wapo watu nilikuwa nikiambiwa hivyo, nilikuwa nakimbia, naambiwa unakimbia kama Juma Ikangaa.
Kwa naam, anakimbia kama Juma Ikangaa. Kwa hiyo na hii leo uko naye hapa, kusema la ukweli, katika matangazo haya ya Mbashara ni dhahir shahir, tunapaswa kumpa shumbe na kongole moja kwa moja. Hongera sana.
Naam, sadakta.
Labda kimsingi amezungumza maneno ya msingi sana kwa mtu legend, kwa mtu ambaye amewiva, amebobea katika kitu ambacho anakifanya katika riadha ni